Kwa hiyo nikutajie kwanza tofauti zilizopo kati ya dhambi ili uweze kujua kuzitenganisha. Amen. Andika pia Danieli 9:24. Danieli 9:24. Danieli 9:24 na Kutoka 32. Kutoka 32. Unakumbuka Musa alipokwenda kufanya toba jana tuliona Kutoka 32 na Kumbukumbu sura ya 9. Tuliona namna ambavyo Musa alifanya kwanza toba ya siku mbili tatu tu. Alipomaliza akatelemka mlimani akawaadhibu wana wa Israeli. Alafu baada ya pale akapanda tena mlimani kwenye toba ingine ya siku 40. Haleluya. Mmenielewa hapo eh? Akapanda mlimani kwenye toba ingine ya siku 40. Hiyo ilikuwa ni toba ya pili sasa. Maana yake ni anashughulika na dhambi nyingine. Andika na Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Hicho kipengele ni kirefu kidogo, lakini tutakipeleka pole pole mpaka tukimege kiishe. Maana hapo ukipakosea kazi yetu itakuwa bure. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Tuseme wote. Maana mkono wa Bwana sio mfupi kashindwa kuokoa, sikio la Bwana sio zito kashindwa kusikia, lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu, na dhambi zenu zimeficha uso wake msiuone. Tuseme wote, maovu na dhambi. Aha, sasa lazima tutegue hicho kitendawili. Ukitaka kukitegua tofauti ya uovu, makosa na dhambi ni nini? Twende kwenye Kutoka 34. Mistari yote niliyokupa tutaitaja, tutaichungulia. Kutoka 34. Kutoka 34 mstari wa 6 na wa 7. Kutoka 34 mstari wa 6 na wa 7. Joshua, njoo. Nisaidieni kusoma 1 2 3. Bwana si mwepesi wa hasira, Bwana ni mwingi wa rehema, ni mwenye kuwasamehe watu uovu, makosa na dhambi. Niongezee hai kidogo kidogo tu. Tuseme wote, uovu, makosa na dhambi. Sasa unaona zinatajwa kabila zote tatu pale, aina zote tatu pale. Huwezi kuzitofautisha mpaka umeelewa tofauti zake. Amen. Musa anaenda mlimani, tosha. Musa anaenda mlimani, anafanya toba, anasema Mungu wasamehe watoto wako, usiwateketeze. Mkumbuke Ibrahimu. Alafu pia Wamisri wakijua umewateketeza watashangilia sana. Ilikuwa ni mwisho wa zile siku 40. Labda siku ya 38, 39 na 40, hatujui ni siku ngapi. Si ajabu alitumia siku moja tu, si ajabu alitumia siku mbili, hatujui ni siku ngapi. Lakini Biblia inasema ni mwisho wa zile 40. Kwa hiyo 40 ya kwanza Musa hakwenda kutubu, alienda kupokea maagizo na zile mbao na ile torati. Mwishoni ndio Mungu akamwambia kikao kiishie hapa, telemka kule chini, watu wako wamejinajisi, Musa akasema sishuki na kujua, nitakuta mishkaki tu kule wanaiva, umeshawachoma moto. Tukubaliane nikitelemka na wakuta. Musa akasema, Mungu akasema, hey, umenijua. Na wewe kweli unanijua. Unafikiri ungewakuta? Ungekuta wanaiva tu. Tuwafutilie mbali hawa. Wanakupa pressure, watu wa shingo ngumu. Tuanze taifa jipya na wewe. Tusahau Ibrahim, Isaka na Yakobo. Waombaji wengi mngefurahi mkasema yes, jina langu litakuwa kubwa kuliko la Ibrahim. Yes. Mungu teketeza hao. Lakini Musa akagoma, akakataa, akasema Mungu no. Ahadi yako, wewe ni Mungu mwaminifu ushikaye maagano. Ulishamwapia, ulishamwapia, ulishamwapia Ibrahim. Na Mungu akakubali. Maana alimwambia Musa, niache. Mliokuwepo jana mnakumbuka. Niache, maana yake wewe ndio unanizuia. Kumbe mwanadamu mwombaji ana nguvu ya kuzuia mkono wa hasira ya Mungu. Musa alipotelemka mlimani walikuwa wamesamehewa. Musa aliposhuka mlimani, si alikuta ibada ya ndama inaendelea, lakini Mungu alikuwa amesamehe au alikuwa hajasamehe? Alikuwa ameshasamehe. Mungu akasema okay, yaishe basi, siwaui, lakini twende tukawafinye kidogo. Kwa hiyo walishasamehewa dhambi yao. Wakati Musa anashuka akakuta bado matambiko yanaendelea, akakuta bado ulevi unaendelea, akakuta bado zinaa inaendelea. Kwa hiyo usichoshwe maombi yako na dhambi za ukoo wako, dhambi za taifa lako, dhambi za mji wako. Mungu haziangalii dhambi za watu kwanza, anaangalia maombi ya waombaji kwanza. Mungu aliangalia toba ya Musa akapuuzia uovu wa Waisraeli. Nimewasamehe kwa sababu wewe muombaji umesema, lakini si kwamba dhambi zimeisha. Telemka chini utakuta ibada inaendelea. Telemka chini utakuta sanamu inaendelea. Telemka chini utakuta ulevi unaendelea, anasa na zinaa inaendelea, lakini nimeshawasamehe. Hao wao wanaoendelea na dhambi nimewasamehe, si kwa sababu yao, kwa sababu yako wewe muombaji. Kwa hiyo Mungu anaheshimu zaidi toba ya muombaji kuliko dhambi za wenye dhambi. Usikatishwe tamaa ukiona ukoo bado unaendelea na uovu, taifa bado linaendelea na uovu. Tambua Mungu anaheshimu maombi ya muombaji kuliko dhambi za wenye dhambi. Kwa hiyo Musa alipotelemka ndio wakashtuka. Hey, Musa yule si mlisema amekufa mlimani? Musa yule. Watu wakaanza kusikitika, watu wakaanza kuogopa, ibada ikanyamaza. Musa akachukua zile mbao mbili akazitupa kwenye ile sanamu, ikalipuka moto, ikawa vipande vipande. Musa kaisaga ile mbele yao, ikawa vumbi, akachanganya na maji, akawanywesha wote. Alafu akawaambia makuhani, chukua upanga. Makuhani wakachukua panga. Musa akasema, ingia katikati ya watu, chinja mpaka mimi nitakaposema stop. Wakaanza kuchinja, kuchinja, kuchinja watu, wakafa watu 34,000 siku ile. Ndio Musa akasema tosha, nasikia moyoni inatosha. Ilikuwa ni adhabu. Alafu akasema mmefanya dhambi kubwa sana mbele za Mungu, lakini nimewaombea toba. Sasa jitakaseni. Mungu anakuja kuongea na nyie mwenyewe, jitakaseni. Kwa hiyo watu wakaanza kujitakasa. Musa akapanda kwa Mungu mara ya pili kabla hajateremka, akamuwahi tena. Maana alijua Musa alijua Mungu akishuka na hali hii sijui itakuwaje. Kwa hiyo Musa akamwahi tena Mungu, akakaa naye kule siku 40. Ndio tukasoma jana kwenye Kumbukumbu sura ya 9, anasema nikarudi juu mbinguni, mlimani, nikagalagala, sikula chakula, sikunywa maji kama pale kwanza. Maana yake hii ni ya pili. Kumbukumbu 9 tulisoma mstari wa 15 mpaka 18. Tuseme wote, kama pale kwanza. Maana yake hii ni ngapi sasa? Hii ni toba ya pili. Sasa unatubu nini na mara ya pili wakati ulishatubu mara ya kwanza na wamesamehewa? Ni lazima huyu mwombaji alizitenganisha zile dhambi. Kwa hiyo akasema nipige kwanza dhambi nyepesi, halafu baadaye nakuja napiga hii dhambi nzito. Ndio maana unaona toba ya kwanza alitumia siku mbili tatu tu. Toba ya pili akatumia bajeti ya siku 40. Ina maana hicho ni kisiki, kinatumia muda mrefu kuliko tawi. Kwa hiyo toba ya kwanza alikata tawi, toba ya pili aling'oa kisiki. Nitakufafanulia tu. Sasa Hiyo habari ya Musa kwenye Kutoka 32 na Kumbukumbu 9 inatosha kukuonyesha kumbe dhambi zina aina. Mwombaji akikosa kujua hilo hawezi kufanya toba ipasavyo. Jifunze kwa Musa. Wengine mnasema hilo ni agano la kale bwana, kwenye agano jipya damu ya Yesu inaondoa tu kijumla jumla. Mbona kwenye Waefeso amesema makosa na dhambi, amezitenga. Mbona kwenye Yakobo amesema tamaa na dhambi, amezitenga. Na hizo zote ni agano jipya. Kwa hiyo hii si kesi ya agano la kale. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Aya, sasa ubaoni tumesema Kutoka 34 mstari wa 6 na wa 7 ni mwenye kuwasamehe watu uovu. Tuseme wote uovu, sema tena makosa, sema tena na dhambi. Sasa hapa lazima tuwasaidie waliotafsiri Biblia, maana kuna misamiati ili washinda. Tunajua uovu ni dhambi, tunajua makosa ni dhambi. Kwa nini hapa ili neno dhambi likae hapa? Lazima hapa kuna neno jingine katika Kiswahili sanifu lilitakiwa litumike. Kwenye Waefeso tumesema mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi. Lakini tunajua makosa ni dhambi pia. Kwa nini kwa nini aite dhambi hapa wakati tunajua makosa pia ni dhambi? Ni lazima kuna changamoto ya tafsiri. Kwa hiyo mimi nikaanza kupekenyua Biblia. Kufika kwenye waraka wa kwanza wa Yohana ndio nikaona neno dhambi ni uasi. Kila afanyaye dhambi afanya uasi. Dhambi ni uasi. Okay, nikajua basi kwenye neno dhambi Kiswahili sanifu ni uasi. Kwa hiyo badala ya kutumia neno dhambi hapa tuweke uasi, ili tusichanganye mambo, maana tunajua hata makosa ni dhambi na tunajua hata uovu ni dhambi. Jamani, mmenielewa hapo eh? Kwa hiyo ubaoni sasa nimerekebisha. Kwenye neno dhambi nimeweka uasi ili ujue ni dhambi uasi. Tuseme wote dhambi uasi. Na kwenye neno makosa nimeongezea neno dhambi. Tuseme wote dhambi makosa. Na kwenye neno uovu nimeongezea neno dhambi. Tuseme wote dhambi uovu. Sasa hapa ndio imekaa sawa sawa, kwa sababu zote tatu ni dhambi. Ila pale kwenye neno dhambi pale kulikuwa kumejificha msamiati ambao kwa kutumia Biblia tumeshaufukua sasa. Amen. Tuisome sasa ipasavyo. 1 2 3. Mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu na mwenye kusamehe nini? Dhambi uovu, na kusamehe nini? Dhambi makosa, na kusamehe nini? Dhambi uasi. Hapa sasa tunaweza kuendelea na somo. Ualimu kazi. Jamani, mmenipata? Kwa hiyo hizi ni aina za uchafu. Kuna uchafu hapa utaondoka kwa maji, kuna uchafu hapa utaondoka kwa sabuni, lakini kuna uchafu hapa utaondoka kwa kemikali. Sasa twende ukurasa wa 15. Ukurasa wa 15. Juu kabisa mkono wako wa kushoto, kwa juu kabisa mkono wako wa kushoto kwenye kile kibox cha kwanza, unaona kuna dhambi nini? Uasi. Dhambi uasi ni nini? Dhambi uasi ni kitendo cha kwenda kinyume cha maagizo. Nikisema usiue ukaua, umeasi. Nikisema usile ukala, umeasi. Nikisema njoo ndani, wewe ukatoka nje, umeasi. Kinyume cha maagizo. Nikisema toa, we haujatoa, umeasi. Mmenielewa hapo eh? Na mara nyingi dhambi uasi ni kwa sababu umekaidi. Umekaidi. Una akili zako zote, umeelewa, ila umegoma tu. Adam na Eva si waliambiwa usile matunda ya mti huu? Walielewa, si ndio? Lakini waliamua tu kwenda kinyume cha maagizo. Hiyo ndio inaitwa uasi, na nimekuwekea mstari wake waraka wa kwanza wa Yohana, si ndio? Mkono wako wangapi? Mkono wako wa kulia pale juu kabisa. Samani inaenda kwa chini, zinaenda kwa chini. Kushoto juu, juu kabisa kushoto, inayofuata ni ya chini yake, sio ya kulia kwake. Mmenipata eh? Hata ile niliyokugawia jana inaonyesha mamlaka.
Kabla ya dhambi, baada ya dhambi na baada ya Calvary. Unatembea kwenda chini, sio kwenda kushoto. Mmenielewa hapo eh? Wale mliogawiwa karatasi za jana zile za mamlaka tulionayo ndani ya Kristo. Ukitaka kuzisoma vizuri unakwenda kwa chini. Haya, kwa hiyo ukienda kwa chini unaona kuna waraka wa kwanza wa Yohana sura ya ngapi? Sura ya 3 mstari namba 4. Soma wote, 1 2 3. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni nini? Ni uasi. Haya, chini yake kuna neno dhambi makosa. Dhambi makosa. Dhambi makosa ni kwenda kinyume cha maagizo, lakini sio kwa kukusudia. Ni kitendo na chenyewe, lakini hujafanya makusudi kama yule wa uasi aliyekaidi. Wewe umekosea. Not deliberate kwa Kiingereza, sio makusudi. Hukudhamiria, ile imetokea kwenye utekelezaji wa maagizo ya Mungu. Kuna wakati tunakosea sio kwa makusudi. Kwa mfano leo asubuhi nilikuwa nafundisha utoaji wa zaka. Wengi wanaotoa zaka wanatoa kwenye mshahara tu, hawatoi kwenye mambo mengine. Hayo ni makosa, lakini sio makusudi. Ulikuwa hujui, leo ndio umejua. Na wale wanaotoa zaka kwenye mshahara wanatoa zaka kwenye mshahara peke yake, hawatoi kwenye marupurupu, hawatoi kwenye gross, wanatoa kwenye net. Hayo nayo ni makosa, ila sio makusudi. Ulikuwa hujui, na Mungu amejifanya hazioni zamani za ujinga. Lakini ukishaelewa sasa, usirudie makosa. Kwa mfano, unasikia msukumo moyoni, peleka hiyo pesa kwa mwinjilisti. Unasikia msukumo moyoni kabisa, peleka hiyo pesa kwa mwinjilisti. Hebu naomba usogee. Mzee wangu, naomba ukae hapa. Sijafurahi ulivyokaa. Ukae pale na mheshimiwa mwinjilisti na mtume. Haleluya. Huko katikati ya mwinjilisti na mtume. Tuseme wote makosa. Tuseme moyoni unasikia, chukua hiyo pesa, kimbiza kwa mwinjilisti. Kusikia umesikia, kuelewa umeelewa. Lakini unasema sawa, nita kwenda. He, ikapita siku ya kwanza, umejisahau. Sio makusudi, umetingwa. Ikapita siku ya pili, umejisahau. Alafu ukifungua Biblia au diary yako au pochi, unaiona ile hela. Okay, pesa hii nimeambiwa iende kwa mwinjilisti. Okay, itaenda. Ngoja nimalize mambo yangu. Siku ya tatu ndio unakurupuka. Kubugudu kubugudu. Unafika nyumbani kwa mwinjilisti, unaambiwa mbona aliondoka alfajiri ya leo au jana, ameenda kwenye uinjilisti huko Same au Chalinze. Ndio unashika kichwa yu, unapiga simu, baba, Bwana asifiwe sana, amen. Wapi hiyo? Hapa niko Same milimani. Ubarikiwe sana baba. Injili inaenda mbele. Baba nisamee Bwana, nilikuwa na sadaka yangu kwako, niliambiwa tangu juzi nikuletee, sasa yani nimetingwa tingwa, lakini una M-Pesa? Ninayo. Tigo Pesa? Ninayo. Aya, nakurushia baba. Chwa, kufika imefika. Na nakushukuru kabisa, asante mtumishi, asante mwanangu, nimepata. Mungu akubariki, akutane na haja za moyo wako. Anakata ngwi na wewe unakata ngwi, unaridhika. Lakini huwezi jua hizi siku mbili ulizochelewesha umetengeneza pasua kichwa kiasi gani kwenye akili yake mpaka ameweza kusafiri. Huwezi jua. Wewe umerelax nyumbani, kumbe kuna mtu hajui anaachaje familia. Nauli anayo, lakini anaachaje familia hajui. Na wewe ulishaandaliwa kwa kazi hiyo. Au cha kuacha nyumbani kipo, lakini nauli ndio haipo. Na Mungu alishakutengeneza wewe, lakini zimepita siku mbili, masaa 48, masaa 72, umetengeneza pasua kichwa kwenye moyo wa mtumishi, kwenda ameenda kwa njia zingine, na wewe umerelax na hela ya Mungu. Lakini baadaye ulitoa.
Na kufika ilifika, lakini ilifika saa ngapi? Kuna msemo kwa Kiingereza wanasema kuchelewa kutii ni kuto kutii. Late obedience is disobedience. Kwa hiyo lazima tujifunze kulenga kutii kwenye nukta kabisa. Sasa hilo kosa amefanya huyu mtoa sadaka sio makusudi. Kwa hiyo hatuwezi tukasema ni uasi, ila tunasema ni mistake, ni makosa. Na zenyewe ni dhambi na ni kitendo, lakini sio cha makusudi. Uasi ndio kitendo cha makusudi cha kukaidi. Jamani, mmeona tofauti zake? Haya, bado nini hatujatafsiri? Uovu. Uovu sasa sio kitendo. Dhambi uasi ni kitendo, dhambi makosa ni kitendo, lakini dhambi uovu sio kitendo. Dhambi uovu ni hali. Dhambi uovu ni hali. Na ule mchoro wetu unaonyesha kwamba kabla dhambi haijawa dhambi ya kitendo, inakuwa na maandalizi. Tutumie mfano wa Musa, alafu nitakupa na mifano mingine miwili. Tutumie mfano wa Musa kwanza. Kutengeneza ndama ndio ilikuwa nini? Uasi. Maana Mungu alishasema usifanye miungu mingine, si ndio jamani? Lakini kabla hawa watu hawajatengeneza ndama, kuna kitu ndani ya mioyo yao, kuna hali ndani ya mioyo yao iliyowasababisha wakatengeneza ndama. Hawa watu walioona bahari imepasuka, kuta mbili za maji, hawa watu walioona mapigo 10, hawa watu waliokula kuku jangwani wakati jangwani hamna kuku, wameona matendo makuu, wanawezaje leo kutengeneza ndama na kusema huyu ndio Mungu wetu aliyetutoa Misri? Kama Musa amepotelea mlimani, si Mungu bado yupo? Au na Mungu naye amepotea? Kama Mungu bado yupo, si atatupa Musa mwingine? Maana Haruni kuhani mkuu aliendelea kuwepo, Joshua alikuwepo. Kwa nini waliongozwa kutengeneza ndama, yani kumtupa na Mungu wao? Inaelekea sasa, angalia ubaoni, inaelekea kwa siku nyingi walishapata hali ya kumchoka Mungu wa Musa. Kwa siku nyingi walishapata hali ya kumkinai Mungu wa Musa kwenye mioyo yao. Kwa siku nyingi tayari walikuwa na hali ya kumkataa Mungu wa Musa mioyoni mwao. Hiyo hali ya kumkinai na kumchoka Mungu ndiyo maandalizi, ndiyo msukumo ulioleteleza kutengeneza ndama. Maana katika hali ya kawaida kama Musa kapotea, Mungu bado yupo. Kwa nini mumtupe jongoo na mti wake? Inaelekea huyu mtu hamkumtaka siku nyingi. Mungu wangu hamkumtaka, ila mlikuwa mnanionea aibu, maana mimi Musa bado nipo. Leo Musa sipo na Mungu wangu basi aondoke. Ndio mlichofanya. Mnakumbuka baba wa taifa aliwahi kusema kwenye redio kwamba hili azimio la Arusha watu wengi walikuwa hawalitaki, hasa viongozi wa umma wenyewe walikuwa wamekaa madarakani, walikuwa hawapendi hili azimio la Arusha. Ila sasa kwa sababu mimi nipo, walikuwa wananionea aibu. Nilipong'atuka tu na azimio langu kwenda. Mnakumbuka usemi wa mzee? Sasa Mungu kaleta Nyerere mwingine. Anauliza azimio langu liko wapi? Roho ya Nyerere imerudi ndani ya John Pombe Magufuli. Anafuatilia reli iko wapi? Ndege ziko wapi? Hebu jamani fikirini, tumieni tu akili za kawaida. Mlikuwa na ndege 14, zikawa 11, zikawa 7. Mpo tu, serikali ipo, wataalamu wapo, usalama wapo, ndege 3, ndege 1, mpo tu. Kama sio hujuma ya waziwazi ni nini? Nyerere kafufuka sasa ndani ya mtu mwingine, kazirudisha ndege zake zote, kafufua na reli, na sasa hivi anarudisha viwanda vyote. Kila mkoa ulikuwa na kiwanda chake, kila mkoa ulikuwa na kiwanda chake.
Vimeenda wapi? Turudi kwenye neno. Kwa hiyo watu walimchoka Nyerere moyoni, walikuwa hawawezi tu kumwambia. Na Waisraeli walimchoka Mungu wa Musa, ila sasa Musa bado yupo, walikuwa hawawezi kumwambia. Leo Musa hayupo, wakasema na azimio lake na Mungu wake aende, tutengeneze Mungu mwingine. Sasa wakati wa toba sasa ndio unaona Musa anafuata hiyo dhambi ya pili. Actually ndio iliyoleteleza dhambi ya uasi, kwamba kwa siku mbili au tatu nitapambana na dhambi uasi, na akapambana na akalikata lile tawi la dhambi uasi, akabakiza muda, akasema hii ya kisiki, dhambi uovu iliyotengeneza dhambi uasi, hali ya moyoni iliyotengeneza kitendo. Hali ya moyoni ndio uovu, ndio imetengeneza kitendo. Hii sasa kwa jinsi ilivyo nene na ndefu, siku tatu haitoshi, ngoja kwanza nikawachape, halafu nirudi nishughulikie hii, niondoe kwanza dhambi uasi ambayo Mungu inaweza ikamfanya akatema moto. Ngoja nifute hiyo. Akafuta siku mbili tatu tu akawa amefuta, akateremka chini akawaeleza makosa yao, afu ndio akarudi juu kushughulika na kisiki kilichosababisha tawi, uovu uliosababisha uasi, maandalizi yaliyoleteleza kitendo. Yaani kama hujaelewa mpaka hapa, sijui nikuelewesheje sasa. Soma ubaoni 1 2 3, Kumbukumbu 9 hiyo. 1 2 3. Nilipotazama niliona mmefanya dhambi. Hiyo ni kitendo. Hafu hizi dhambi zote sasa kwenye notisi zangu nimeziwekea alama, nimeziwekea namba ili ujue tunaongelea ya kwanza au ya pili au ya tatu. Kwa sababu kuna misamiati mingine inaweza ikakuchanganya. Kwa mfano kwenye Isaya anasema mikono yenu ina mawaa. Tuseme wote mawaa. Haya, mawaa tunajua ni dhambi, lakini ni dhambi ipi? Kwa hiyo ukisoma notisi zangu utaona nimeweka namba ili ujue tunaongelea uovu au uasi au makosa. Ukiona namba 1 ujue ni uasi. Ukiona namba 2 ujue ni makosa. Ukiona namba 3 ujue ni uovu. Sasa uasi na makosa ni vitendo. Kimoja cha makusudi, kimoja sio cha makusudi. Uovu sio kitendo. Namba 3 sio kitendo. Namba 3 ni hali mbaya inakuwepo kwenye moyo kabla ya kitendo, na ndio inayoleteleza kitendo. Tumeona mfano wa wana wa Israeli, si ndio? Haya, soma 1 2 3. Nilipotazama niliona mmefanya dhambi. Hiyo ni namba 1. Dhidi ya Bwana Mungu wenu, mmejifanyia sanamu ya ndama, mmekengeuka. 17. Kwa hiyo nikachukua vibao viwili vya mawe nikavipasua vipande vipande mbele yenu, na mlima wote wa Mungu ulikuwa unawaka moto kwa sababu ya hasira. Halafu nikarudi juu nikagalagala. Twende 18. Nilikaa mlimani kwa muda wa siku 40 mchana na usiku, sikula mkate wala sikunywa maji kama pale kwanza. Hii ni namba 2. Hapa sasa alikuwa amefuata kisiki. Toba ya pili alikuwa amefuata hali iliyotengeneza kitendo, iko kwenye mioyo yao. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Labda nikupe mfano mwingine mmoja utanisaidia. Mauaji ya Kaini na Abel. Mauaji ya Kaini na Abel, ili uzitofautishe uasi na uovu. Maana hapa ndio mauti inategemea sana hapo. Sasa mwombaji asipozitofautisha anafeli. Mauaji ya Kaini na Abeli, Mwanzo sura ya 4. Tunajua ile story, si ndio? Adam na Eva walipata watoto wawili, lakini kusema kweli walikuwa na watoto wengi, sio wawili, wawili wa kiume. Wa kike walikuwa hawahesabiwi, lakini sio kwamba hawakuwepo, walikuwepo. Ndio maana hata Kaini alipolaaniwa alitoroka na mwanamke akaenda kuanzisha naye familia. Mwanamke huyu alitoka wapi kama Adam ana watoto wawili tu? Maana Abeli ameshakufa, amebaki mtoto mmoja Kaini. Lakini mbona tunaona Kaini anatoroka na mwanamke? Unaona eh? Kwa hiyo wanawake walikuwepo kwenye familia ya Adam na Eva, ila sema hawakutajwa. Kwa utamaduni wa Kiarabu na wa Kiyahudi mwanamke hatajwi kabisa.
Haya, kwa hiyo Kaini akaleta mazao ya shamba kama sadaka, na Abeli pia akaleta wazaliwa wa kwanza, na Mungu akapenda ya Abeli, ingawa hakuna torati, hakuna sheria kwamba toa kiasi fulani. Ndio maana juzi niliwaambia unapotengeneza sadaka ya moyoni, eti kwa sababu ni hiari yako haimaanishi itapokelewa hivyo hivyo. Mungu anaweza akaikataa kama haujamheshimu. Hospitali umepeleka hela nyingi kuliko kanisani. Hapa tunatoa bure kabisa, tunakuombea, lakini wewe mwenyewe unatakiwa ujihoji baada ya hapo kumshukuru Mungu kwa kiasi gani. Na Mungu ataangalia unaniheshimu kuliko daktari. Atakuwekea kiwango moyoni, msukumo moyoni. Kwa hiyo eti kwa sababu ni hiari yako haimaanishi utoe yoyote. Sikiliza vizuri moyoni, utapewa msukumo halisi, na hiyo ndio itakayofungua milango na madirisha. Sasa unaona hapa kulikuwa hakuna sheria, lakini bado Mungu alikataa sadaka ya mtu kwa sababu haikuwa na heshima moyoni mwake. Lakini Mungu hakuikubali. Tusome wote mstari wa 5, 1 2 3. Lakini Mungu hakumkubali Kaini pamoja na sadaka yake. Kwa hiyo Kaini akakasirika sana na uso wake ukajaa nini? Huzuni. Mstari wa 6. Kisha Bwana akamwambia Kaini, kwa nini uso wako umekasirika? Kwa nini uso wako una huzuni? Kwani ukifanya iliyo sawasawa na wewe hautakubalika? Unaona, kulikuwa na uwezo wa yeye kukubalika, ila yeye tu hakutii. Unaona? Lakini kama usipofanya iliyo sawasawa, tusome mstari wa 7, dhambi inakuvizia, iko mlangoni, moyoni, haujaitenda bado, ila inakutamani sana, nawe inakupasa kuishinda. Kwa hiyo alikuwa bado hajaua, lakini moyo umeshadhamiria. Kwa hiyo badala ya tamaa hapa ningeandika hasira. Hali iliyokuwa ndani ya moyo wake ni hasira. Hali iliyokuwa ndani ya moyo wake ni chuki. Hali iliyokuwa ndani ya moyo wake ni wivu. Ni hali, sio kitendo. Uovu ni hali mbaya inakuwepo ndani ya moyo kabla haijatendwa. Alafu nitakufundisha baada ya kutenda dhambi kuna hali mbaya tena inakuwepo kama adhabu. Sasa sio kitendo, ni hali ile. Hali ya kufeli, kushindwa, kukosa, kupatwa ni hali, sio kitendo. Kwa kitendo ni hii ya katikati, lakini mwanzo kabla ya kitendo kunakuwa na hali. Jamani, hasira ni kitendo, sio kitendo. Wivu ni kitendo, sio kitendo. Chuki ni kitendo, sio kitendo. Ni hali mbaya zilizoko kwenye moyo. Usipozishughulikia mapema zinazaa nini? Kitendo. Unaweza ukapiga, unaweza ukatukana, unaweza ukaiba, unaweza ukazini, unaweza ukaua. Hapo ndio umefika kwenye ngazi ya kitendo. Kwa hiyo kabla hujatenda dhambi inakuwa na maandalizi. Kwa hiyo tuache kumsingizia shetani kila kitu. Oh, nimefanya zinaa, shetani kanipitia. Sawa. Ukisema uongo naweza nikasema ilikuwa ghafla. Ukipiga mtu kofi naweza nikasema ilikuwa ghafla. Jamani, zinaa ni ghafla. Maandalizi yote yale unaita ghafla. Acha wewe. Paka mnawasiliana, mnachagua eneo, unafika, unafungua kifungo cha kwanza, unaitaka kupitia. Anayezaba kofi mtu ningeweza kusema sawa, kidogo imekuja ghafla. Zina, wizi, unakodoa ya kwanza, unaangalia kushoto, unaangalia ya pili, unaona mtu kaenda kutoa sadaka, unavuta pochi yake, unaangalia kushoto, unaangalia kulia, unafungua zipu, unaangalia kushoto, unasema kakupitia hapo. Ni mwenzako tu, sio kwamba kakupitia. Tuseme wote maandalizi. Kwa hiyo ndani ya moyo wa Kaini kulikuwa na nini? Hasira au wivu. Kwa hiyo hapa ningeandika hasira, wivu au chuki, au vyote vitatu ningeweza kuandika. Nilifikiri kuna kamchoro nimechora hivyo, na kumbe si hii hapa. Hey. Kuna mahali nilichora afu nikasahau kwamba nimechora. Hii hapa hasira. Ningeweza kuweka wivu pia au chuki. Sasa usipozishughulikia hizo utajikuta kwenye nini? Kitendo cha uasi. Kwa hiyo saa ya toba jifunze kutenganisha. Ukiona kwenye ukoo wako watu wanatukanana, kwenye ukoo wako watu wanazini, Kwenye ukoo wako watu ni wezi, kwenye ukoo wako watu ni walevi, kwenye ukoo wako watu wanafanya matambiko. Saa ya toba, tenganisha hizo mbili. Ukizipika kwenye sufuria moja kama ndizi na maharage, kuna moja hapa inaivaga haraka kuliko mwenzake. Nitakaporudi Disemba nitafafanua zaidi, kwa sababu utaratibu wa kutubia dhambi uasi ni mwepesi, utaratibu wa kutubia dhambi uovu ni mgumu. Ndio maana unaona Musa anapiga hii kwa siku moja, anapiga hii kwa siku 40. Tawi na kisiki tofauti. Sasa muda haunitoshi kufafanua hilo leo, lakini nitarudi. Amen. Kabla hatujafunga mwaka nitarudi na nitakufundisha hatua 7 za kufanya toba ya dhambi uasi, na nitakufundisha hatua 7 za kufanya toba ya dhambi uovu, na utaona tofauti zake. Kwa tunapopika ndizi na maharage lazima tutenganishe kwanza, la sivyo ndizi huwa inawahi kuiva wakati maharage bado. Ukisema usubiri na maharage yaive, ndizi yote inamongonyoka. Hautapakua ndizi, utapakua urojo. Lakini ukitaka upakue ndizi na maharage lazima kwanza uzipike tofauti. Na unaona Musa anavyozitenga. Hilo ni kosa la kwanza waombaji huwa tunafanya, kuto kuzitenga. Sasa ukitubia dhambi uasi, baada ya siku 2 tu utasikia amani, furaha, wepesi, unajua imeisha. He, unafanya kosa kuishia hapo. Kumbe ulikuwa unapika ndizi tu. Afu umeshazima maombi. Umeshaenda hatua ya 4, hatua ya 5. Kumbe kuna maharage hayajaiva. Na maadamu bado hayajaiva, mauti inasema thank you, nina kitu ninakitegemea. Unashangaa hujibiwi, miezi inaenda. Kumbe kuna kitu hujamaliza. Hilo ni kosa mojawapo waombaji tunalifanya. Na mauti ikiendelea kuona kuna kitu chake hakijaiva bado kipo, hatoki. Na Mungu hamuondoi, ni Mungu wa haki. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Anaishia tu kusema hivyo. Lakini juma hili amelituma neno lake kutupa maarifa. Hakuna kitakachobaki katika jina la Yesu. Tumeshajua sasa ujanja wake. Ujanja wake ni ujinga wetu, na nuru imetung'azia, hatuna ujinga tena. Kwa hiyo kazini kwako ukiona kuna uasi, ujue pia kuna uovu ulioleta uasi kwenye taifa, kwenye ukoo. Sasa saa ya toba, piga kwanza cha kwanza, alafu tafuta muda wa kwenda kufukua mizizi na visiki. Hiyo itakuchukua muda na nitakufundisha sasa namna ya kufanya. Kosa la pili. Kosa la kwanza ni nini? Kutokuzitofautisha. Ndio kosa mojawapo waombaji wanafanya. Sasa damu ya Yesu isipopelekwa kwenye uovu haitaenda yenyewe. Ukiipeleka damu ya Yesu kwenye uasi peke yake itaishia kwenye uasi. Kwa hiyo shida sio damu ya Yesu, shida ni mtumiaji wa damu ya Yesu. Haya, kosa la pili waombaji ambalo huwa tunalifanya mpaka mauti inaendelea kuwepo ni kutokujua zinajibanza wapi. Ni kutokujua zinajibanza wapi. Dhambi zina mtindo wa kujificha kwenye kona kona fulani za maisha. Uchafu una mtindo wa kujificha kwenye kona kona fulani za mwili. Wakati mama anatufundisha kuoga wenyewe bila dada wa kazi tukiwa wadogo, kabla hujatoka bafuni lazima umuite mama tayari. Mama anakuja kwanza kukukagua kama umeweza kuoga mwenyewe. Eneo la kwanza alikuwa anakuja nyuma ya masikio huku, huku nyuma ya masikio huku, maana anajua sehemu zingine panaonekana, lakini kuna maeneo atakudaka tu. Akianza kukufundisha kufua bila dada wa kazi, anakuja kukagua wapi? Kola au kwapa za shati.
Tuseme wote, kona kona za maisha. Vivyo hivyo dhambi inajifichaga kwenye kona kona zake. Andika Wathesalonike wa kwanza 5:23. Hilo ni kosa la pili. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Anasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu, miili yenu, ili muwe safi, muwe kamili, bila lawama, mpaka siku ile ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tuseme wote kabisa. Nisaidieni kusoma ubaoni Thesalonike wa kwanza 5:23. 1 2 3. Mungu wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, katika roho zenu, akaunti ya kwanza, nafsi zenu, akaunti ya pili, miili yenu, akaunti ya tatu, inayoweza kutunza dhambi. Hapa napo parefu kweli, na hapa nitapairisha mpaka Disemba. Lakini lile neno kabisa linaonyesha kutakasa. Huwa tunatakasa lakini hatufanyagi kabisa. Kusugua tunasugua lakini hatusugui kabisa. Na hiyo sasa itasababisha shetani aendelee kuwa na kitu anachotegemea, na mauti haitatoka, ina haki ya kisheria kuendelea kuwepo. Sasa angalia, kuna akaunti ya kwanza inaitwa roho, kuna akaunti ya pili inaitwa nafsi, kuna akaunti ya tatu inaitwa mwili. Si wengi tunatakasaga mwili, wengi huwa tunaishia kutakasa nafsi. Baba, takasa moyo wangu. Okay, kuna mtu ameuliza mchana, tofauti ya moyo na nafsi ni nini? Hamna. Hamna tofauti ya moyo na nafsi, ni lugha tu. Nafsi ndio moyo, moyo ndio nafsi. Ni lugha za kibibilia. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Haongelei moyo huu unaosukuma damu, anaongelea moyo nafsi. Kwenye nafsi yangu nimeweka neno lako, kwenye fikra zangu nimeweka neno lako. Kwa hiyo wengi huwa tunasema Baba, takasa moyo wangu, na ni kweli damu ya Yesu inaenda kwenye moyo, lakini ukisema hivyo haimaanishi moja kwa moja itaenda pia na kwenye mwili.